Habari zenu au hamjambo, hamtaki, shikamoni. Leo niko hapa kuwaelezea au kufafanua nini maana ya EKAFAES au EKAFAES ina maana gani. Ni muda mrefu sana watu wamekuwa wakiuliza EKAFAES ni nini, EKAFAES ni kitu gani, EKAFAES ni watu gani, EKAFAES inajishughulisha na nini, EKAFAES ni ya nani. Sasa nimepata muda wa kuelezea hii short story kwa sababu siwezi nikaelezea kwa urefu zaidi kwa sababu ni issue au ni process ya muda mrefu. Ni process ambayo ilitoka zamani na watu wameanza kuiona, labda mwingine ameanza kuiona juzi, mwingine ameanza kuiona pengine, mwingine ndo anaiona leo ninavyoizungumzia hapa. EKAFAES ni majina ya watu ambao yameunganishwa. Ni ya familia, ni familia moja ambayo ni majina ambayo ni majina ya watu wa hiyo familia yameunganishwa likatokea neno EKAFAES. Sasa ilianzia wapi? Ilianza 2017. Nakumbuka 2017 hiyo nilikuwaga nimetoka sehemu moja ni kijiji fulani kinaitwa Luvuyo. Wakati nimetoka kule nilikuwa nafanya kazi kwa mtu, nikaa nimerudi nyumbani ambako ni Lusala. Sasa Lusala pale nakaa nyumbani sasa na wazee. Wakati nakaa na wazee, ukiwa nyumbani unajua unakuwa free, hauna mishe, hauna harakati yoyote. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye si nipo kwa mama na mimi toka namaliza, tuseme namaliza shule primary, nilikuwa sio mtu wa kukaa nyumbani. Nikikesha sijui na nini, hiyo ilikuwa haipo. Sasa wakati nimerudi hiyo 2017 nyumbani, nikaa nakaa tu nyumbani. Ndipo hapo nilipata idea ya kutengeneza hilo jina la familia ambayo ni EKAFAES. Sasa hiyo idea ilikujaje? Idea ilikuja baada ya mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana muziki na naipenda muziki. So kuna msanii anaitwa Roma. Sasa katika kupekua pekua mitandaoni, maana mimi ni mtu wa hivyo siku zote, nikakuta story ya Roma inasema Roma ni jina ambalo yeye tayari ni maarufu, ambalo yeye ninamtambulisha kama Roma, lakini Roma hiyo hiyo imekaa kama jina la dini. Wengi tunafahamu kwamba kuna Roma ni Katoliki, lakini pia hata yeye pia anajiita Roma Mkatoliki. Sasa yeye kwa maelezo yake anasema hiyo Roma haikukaa kwenye hicho kipengele ambacho watu wamekiweka. Roma ilikaa kama majina ambayo yeye aliyaunganisha ya ndugu zake, ambao yeye anadai ni kwamba ni kaka sijui nini nini na yeye pia. Sasa nikaona mbona hii ni idea nzuri sana, kwa sababu sisi pia, mimi pia sehemu ambayo nimezaliwa tuko wengi, so wengi kivyo, lakini ni familia ambayo pia naipenda kwa sababu ni familia yangu, ni watu wangu. Sasa nikaona kwa nini nisitengeneze jina la familia. Sasa hilo jina litakaaje? So nikaanza kuchukua herufi moja moja kwa kila mtu ili nipate neno ambalo mimi kwangu litakuwa na maana ya kuiwa, yani ya kutengeneza jina ambalo litakuwa ni la familia. Sasa wakati natengeneza hilo jina, nakumbuka ikatokea hiyo EKAFAES. Ilitokea jina tofauti mara ya kwanza, sikumbuki ilikuwa jina gani, lakini nikaona hata utamkaji ulikuwa ni mgumu, ikabidi nibadilishe. Kuna mtu ikabidi nimuongezee herufi pale ambapo ni ile K. Ukitoka kwenye E kuna E K, ile K ni mtu mmoja ambebe herufi mbili. Nikaona taka hivyo, huko kwingine ni herufi moja moja. Ikatokea hiyo EKAFAES. Sasa EKAFAES nikasema hili neno limekaa Kiingereza, watu wanaweza wakalikuta huko, au ninaweza nikasema ni EKAFAES, Alafu kumbe EKAFAIZ yenyewe kuna maana yake ya Kiswahili kwa sababu limekaa kama neno la Kiingereza. Itakuwaje? Au huenda sijui maana yake. Inaweza ikawa na maana mbaya labda kwenye jamii. Unaweza ukatumia neno la Kiingereza kuja kulitranslate kwa Kiswahili, sasa unakuta linamaanisha vitu vya ovyo, au inaweza kuwa na maana nzuri tu. Nikasema ngoja fuatilie. Sasa kipindi hicho ni nyumbani huko nafikiri Lusala. Nilikuwa sina, maana ilifika time nikawa sina hata hiyo simu yenyewe sasa. Basi nilitoka hapo 2018, nikatoka nyumbani nikaendelea na maisha mengine pia. Lakini wakati huo EKAFAIZ tayari ipo. Watu ambao walikuwa wanahisi labda EKAFAIZ imeanza juzi, ni kitambo kidogo. Sasa wakati naendelea na harakati za hivyo na hapa na pale, nikapata simu. Simu hiyo ndio ilifanya sasa niendelee kuitengeneza EKAFAIZ. Wakati naendelea kutumia simu nikaona mimi ni mtu kama kawaida, mimi ni mtu wa mitandao sana na naposti. Nikaona hii EKAFAIZ itaonekanaje kwa watu au watu, kwa sababu mimi napenda niitwe hivyo au napenda kutumia hilo jina la EKAFAIZ kwa sababu EKAFAIZ ni familia ambayo haina uwezo, au tuseme haina uwezo, yani haina uwezo wote wa kiuchumi, bado iko chini, familia ambayo iko chini sana. Sasa watu wataijuaje EKAFAIZ au itaonekanaje EKAFAIZ? Nikasema kwa sababu mimi ni mtu wa mitandao, basi nitaanza kuibrand kidogo kidogo. Kuibrand hivyo nitaibrand kwa sababu mimi sijui kwa muda huo nilikuwa sijui mitandao mingine, lakini nilikuwa ni mtu ambaye napenda kutumia Facebook. Nafikiri miaka ya nyuma watu wanafahamu Facebook ilikuwa ni kila mtu anatumia hizi Instagram nini nini, watu wamekuja kujanjaruka sasa hivi wanatumia hizo. So nikawa na posti hashtag naweka EKAFAIZ. Sasa baadaye nikapata idea, nikasema hii EKAFAIZ kwa sababu ni familia yangu ambayo naipenda, japokuwa hatuna uwezo, naipenda na natumaini kupitia mtu yoyote kwenye hii familia kuna siku itakuwa sehemu ambayo naifikiria. Nikasema kwa nini nisitengeneze, nisi print nguo. Sasa hapo ilikuwa ni muda mrefu umepita kidogo, so ilikuwa 2000 na siwezi kukumbuka, lakini nakumbuka ni kuna dadangu mmoja hivi nikamwagiza, nafikiri Makambako, nikamtumia yale maneno, lakini nikaona iandikwe EKAFAIZ Family. Pale ndo tukaongeza sasa kitu kimoja, tukasema hii EKAFAIZ kwa sababu ni familia ambayo inajitafuta, tukaongeza na hayo maneno ya Mungu, juhudi na nidhamu.
Tomorrow.